Na mtazamaji, karibu katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu baada ya taarifa ya habari kutoka ITV. Basi tunaweza tukakutana katika kipindi cha dakika 45. Marudio ni Jumatano saa 7 kamili mchana. Pia unaweza ukaangalia kipindi cha dakika 45, lakini pia unaweza ukatusikiliza kupitia Radio One Stereo, huko nako tunasikika vizuri kabisa. Mimi naitwa Sam Maila, lakini katika kipindi hiki cha dakika 45 tunazungumza na viongozi mbalimbali. Kama kuna haja ya kumleta mgeni basi tunamleta. Leo tumepata nafasi ya kutembelewa na Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikimzungumzia Profesa Mukandala, ni mmoja kati ya viongozi au wasimamizi wa vyuo vikuu ambao wanafahamika vizuri sana hapa nchini Tanzania. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini kuna wengine ambao wamesoma vyuo vingine lakini wanamfahamu vizuri Profesa Mukandala. Leo tupo naye katika kipindi cha dakika 45. Profesa, karibu. Habari za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Nashukuru sana, asante sana. Hatujambo.
Karibu kabisa.
Asante.
Pengine tuanze katika uongozi wako ukiwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, takriban miaka 10 sasa umekuwepo pale. Pengine tuambie nini ufanisi wako ambao umeufanya katika miaka hii 10 kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea vizuri mpaka sasa. Karibu.
Miaka 10 iliyopita tulipoanza, nilipokabidhiwa uongozi wa chuo kikuu, mimi pamoja na wenzangu tulikuta kuna changamoto kadhaa ambazo tumejaribu kuzishughulikia katika miaka hii 10 iliyopita. Kama unavyojua ni kwamba wakati huo tulikuwa tuna miaka 45 tangu kuanzisha kwa chuo. Kwa hiyo unakuta chuo kilipoanza kilikuwa na wanafunzi wachache kama 2000. Wakati huo kilikuwa kimefikia karibu maelfu ya wanafunzi karibu 17,000. Miundombinu kwa hiyo ilikuwa haitoshi na pia ilikuwa imechakaa. Ofisi, maabara, karakana na vitu vingine vyote vile ilibidi vipanuliwe au viongezwe. Ilibidi tuwe na walimu wengi zaidi, maprofesa wengi zaidi, maktaba ipanuliwe iwe kubwa zaidi, vitabu viongezwe na pia ifanywe kuwa ya kisasa ili kuendana na teknolojia za sasa hivi. Kwa hiyo na pia kulikuwa sasa na majukumu mengine ambayo chuo kimepewa na taifa. Kwa mfano, wakati ule taifa lilipenda kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanaingia sekondari wanakuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto ya kuwa na walimu wengi zaidi ambao watakuwa wanazalishwa ili waende kuendesha shule za sekondari. Kwa hiyo tumefanya hayo yote hayo. Kwa hiyo miundombinu imeboreshwa, majengo zaidi yamejengwa. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anazindua mabweni ambayo yataweza kukaliwa na wanafunzi karibu 4,000. Maktaba kubwa kabisa ameshaizindua Mheshimiwa Rais, inajengwa. Walimu tumezidi kuajiri walimu wengine wapya na wengi kuwapeleka masomoni na wengine wanarudi. Kwa hiyo na heshima ya chuo tumezidi kuilinda na kuikuza ili tuheshimike zaidi duniani. Kwa hiyo mambo yote yale, changamoto zote ambazo zimekuwepo wakati ule tumeweza kuzishughulikia kwa kadri ilivyowezekana kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hiki ni chuo kikuu cha serikali, na wadau wengine wa maendeleo.
Pengine wakati ule umetuambia kwamba mlianza wakati ule wanafunzi walikuwa wanaonekana kama wanafunzi 2000 tu. Sasa hivi ni wanafunzi wengi sana katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Pengine kati ya hizi changamoto ambazo wewe umeweza kutuambia, ipi ambayo ulikuwa unaona kwamba ilikuwa ni shida sana kuweza kuitatua?
Changamoto kubwa na mama kabisa ni ukosefu wa rasilimali, ukosefu wa fedha na ukosefu wa vifaa, hasa kuweza kushughulikia miundombinu ili itosheleze, ili iweke mazingira mazuri kwa kuwawezesha wanafunzi wetu na wafanyakazi na maprofesa waweze kukaa vizuri na kufanya kazi yao kwa ufanisi na kwa uweledi mkubwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini serikali kama tunavyojua serikali imekuwa na changamoto nyingine za kushughulikia masuala ya maendeleo. Kwa hiyo katika huo mgao tumekuwa tukipata hiyo, tunagawana hiyo keki ambayo ni ndogo. Kwa hiyo imebidi tujitahidi zaidi kuweza na sisi wenyewe kutafuta vyanzo vingine vya mapato ili kuweza kuongezea kile ambacho tunakipata serikalini. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli tumeweza kupiga hatua kubwa na serikali ya kutupa mkono imeendelea kutusaidia.
Pengine Profesa, umedodosa kwa ufupi tu kuhusiana na ujenzi wa mabweni na umetuambia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amehusika zaidi. Nakumbuka ametoa kama bilioni 10 kwa ajili ya kusaidia katika ujenzi wa mabweni pale Chuo cha Dar es Salaam.
Lakini suala la ukosefu wa mabweni imeonekana kabisa kuathiri baadhi ya vyuo vingi hapa nchini Tanzania na kusababisha hata baadhi ya wanafunzi kuishi mitaani, na dada zetu wengine wanalalamikiwa kwamba nao wanajihusisha na biashara ya ngono kwa sababu wanaishi mazingira ambayo pengine si salama. Unadhani kwa nini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilishindwa kujenga mabweni mapema kuweza kuweka wanafunzi katika mazingira salama mpaka wakati huu mambo yameanza kuharibika? Tatizo ni nini?
Mimi nadhani hapa ilikuwa ni hiki ni chuo kikuu cha umma, na kwa hiyo mdau mkubwa kabisa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali hiyo hiyo ina jukumu la kuwaletea maendeleo wa Tanzania na kuwapa huduma mbalimbali hasa za afya, elimu, maji na kadhalika. Lakini wakati huo huo, hasa miaka ya 80 ya mwishoni utakumbuka, na miaka ya 90, nchi ilipita katika kipindi kigumu sana cha rasilimali, cha fedha, mikopo ina riba kubwa sana. Kwa hiyo kukawa na kipindi ambapo chuo hakikupata kipaumbele katika kukiwezesha kuwekeza katika miundombinu hiyo. Kwa hiyo lakini pamoja na hayo, katika miaka ya mwisho ya 90 serikali ilituwezesha kujenga mabweni kule Mabibo, inaitwa Mabibo Hostels, ambayo inaweza kuchukua wanafunzi takribani 4,000. Wakati huo huo, wingi wa wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita umekuwa unazidi kuongezeka na nafasi za wao kwenda vyuoni inazidi kuwa kwamba lazima ziongezeke. Kwa hiyo lazima Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kichukue wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo serikali kwa njia moja kwanza ikatoa kukaribisha wadau wengine wawekeze katika elimu ya juu na vyuo vya binafsi vikaruhusiwa. Pili, ikaanzisha vyuo vikuu vya umma vingine ambavyo kama vitatu vinne ili viweze kukidhi hilo tatizo. Lakini pamoja na hayo bado Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndicho kilikuwa na wataalamu wengi na vifaa vingi na taaluma mbalimbali kuweza kutoa wanataaluma na kutoa taaluma ambayo inatakiwa na karne ya 21. Kwa hiyo bado kukawa na wingi wa wanafunzi ambao inatakiwa waje kusomea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ndio imekuwa na tatizo kwamba kwa upande mmoja mvuto wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mkubwa na uwezo wake wa kutoa elimu na wataalamu ni upo mkubwa, na pressure au shinikizo la wanafunzi wengi kupata elimu kama haki yao ya kila Mtanzania ni kubwa. Kwa hiyo ibidi chuo kichukue wanafunzi wengi zaidi. Lakini pale pale nyenzo sasa za kuweza kukidhi hizo, kujenga miundombinu, mabweni, maabara na kadhalika, hazikuja kama ilivyotegemewa. Mpaka sasa hivi ndio serikali inajitahidi. Lakini niseme tu kwamba kuanzia 2007 na 8 serikali ilichukua mkopo kutoka Benki ya Dunia ili kuweza kujenga majengo karibu majengo 9 pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na ile sasa ndio limeongezewa na ambayo sasa yamekamilika, tumeanza kuyatumia. Alafu sasa hivi ndio na hii sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka haya mabweni. Kwa hiyo kwa kweli tuko njiani kuyatatua haya masuala makubwa ambayo yalikuwa yanatutatiza hapo nyuma.
Na pengine ili tulizungumze, Profesa, we ni mtu ambaye umekaa pale chuoni kwa takribani miaka 10. Miaka 10 ni miaka mingi sana kukaa pale na kufanikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuendelea kama ilivyo sasa hivi. Watanzania wengi wanapongeza na kuna wengi tu viongozi mbalimbali wamepitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, ilikuwa inaonekana kwamba kati ya vyuo vikuu bora barani Afrika ilikuwa inatajwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa hii miaka inaonekana kama vile ubora wake umeshuka. Tatizo ni kwa wanafunzi au tatizo ni kwa walimu au tatizo ni nini? Pengine tuweke wazi, kwa sababu hata we ni mtaalamu, lakini ukiangalia ule ubora wa zamani na ubora wa sasa hivi kuna vitu fulani vinaonekana kama kupungua.
Kitu cha kwanza cha kukumbuka ni kwamba wakati ule wa miaka mpaka hata mimi nakuja chuoni mwaka 2073 walikuwa wanakuja pale chuoni mwaka wa kwanza wanafunzi hawazidi 400. Kwa hiyo walikuwa kuna mchujo mkubwa sana. Unachukua watu kama kwa vigezo vya sasa hivi ni division 1 tu ndio walikuwa wanapata nafasi. Kwa hiyo unapata wanafunzi ambao ni vipanga, Ndio wanakuja kusoma pale. Kwa hiyo wote karibu wanafanikiwa vizuri, wanafanya vizuri sana. Sasa hivi tunachukua wanafunzi mpaka division 2, hata wakati mwingine division 3, hasa kwa masomo ya science. Kwa hiyo tuseme ule uzuri wa wanafunzi sio kwamba hawa hawajatayarishwa vizuri, lakini ule ubora wao, kwa sababu namba zimeongezeka. Kwa hiyo unawachukua wale ambao huko zamani usingeweza kuwachukua. Kwa hiyo tunachukua sasa hivi, hilo ni moja. Lakini la pili ni kwamba pia upimaji wa ubora pia unabadilika, unakwenda na wakati. Kwa hiyo ubora unavyopimwa wa sasa hivi na wakati ule kuna utofauti pia upo pale. Lakini ukiangalia ujumla wake ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado kiko vizuri sana. Maprofesa, nadhani hakuna chuo chochote Afrika ambacho kina maprofesa. Maprofesa sio waadhiri, maprofesa kama Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Maprofesa.
Hakuna chuo kikuu Afrika ambacho kina waadhiri ambao wana shahada ya tatu, yani ya PhD ya uzamivu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zaidi ya walimu waadhiri 600 wana shahada za tatu za uzamivu. Hakuna chuo kikuu chochote barani Afrika ambacho kinafikia namba ile. Alafu mfumo wake, tuna mfumo mzuri sana wa utawala ambao tuna serikali zetu zote za awamu zote zimeheshimu sana uhuru wa kujieleza, ile freedom of expression. Hakuna kuingiliwa, hakuna mtu anaambiwa fundisha hiki usifundishe hiki. Kwa hiyo watu wanasikia wako huru, wanaweza kufundisha wanavyotaka, wanaweza kufanya utafiti. Tuseme motisha za watu kufanya kazi, kila mtu angependa ziwe bora zaidi, lakini sio mbaya, ni nzuri. Na ndio maana huko kuna wakati fulani hali ilikuwa mbaya, wataalamu wengi wetu walikuwa wanakwenda nchi za nje, wanakwenda Botswana, wanakwenda wapi, lakini sasa hivi wote wamerudi kwa sababu hali ya maisha sio mbaya, inaweza ikaboreshwa zaidi, na tunaomba serikali ituboreshe zaidi, lakini tuseme motisha iliyopo, kipato na hali ya kufanya kazi ni nzuri, na mwezesha mtaalamu kufanya kazi yake kwa weledi na kuweza kutimiza malengo yake. Kwa hiyo kwa ujumla wake bado ni chuo kizuri, chuo kikuu kizuri sana, na kadri tunavyozidi kuboresha miundombinu, kuheshimu uhuru wa watu kufanya kazi, kujieleza wanavyopenda, kutowaingilia, kutowakamata, kuwaweka ndani kama unavyosikia vyuo vingine. Kwa hiyo yote haya kwa kweli yamechangia kukifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado kiendelee kung'ara kama chuo kikuu bora Afrika na dunia nzima.
Wewe kama mtaalamu wa elimu, wewe ni mtu ambaye umebobea, ni mtu ambaye umekaa pale kwa muda mrefu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vyuo vingine ambavyo ni vikuu viko hapa nchini kwetu Tanzania, wanafunzi wanapohitimu, kwa nini wanashindwa kushindana katika soko la dunia?
Kwanza mimi kigezo cha kwanza kwa kweli hiyo maoni yako hayo nayachukua kwa nusu, nayakubali kwa nusu. Kwa sababu hii, pale chuoni sisi tunapoajiri wafanyakazi, walimu ambao wamemaliza, wamehitimu, tunawaajiri kama walimu wasaidizi, tunawapeleka kusoma nje. Na ninaweza nikuhakikishia kwamba wale tunaowapeleka kusoma nje, na wakati mwingine tunawapeleka 150, 200, 99% wanafaulu masomo yao kwa kiwango tunachotakiwa. Na kiwango ili mwanafunzi au mwalimu huyo msaidizi aweze kubakia pale chuoni, lazima afaulu kwa kiwango cha B+, B, alama ya B+ au juu.
B+.
Sio B, sio C, na wengi zaidi 99% wanafaulu. Na hawa tunawapeleka katika vyuo vikubwa kabisa duniani, nchi nzima, I mean dunia nzima, na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanafanya vizuri sana. Sasa hilo soko la ajira, huko nyuma kulikuwa na tatizo la lugha, kwamba kwenye waajiri wengi wanapenda wafanyakazi ambao wanazungumza Kiingereza kizuri. Na kuna wakati wanafunzi wetu walikuwa hawawezi kumudu sana Kiingereza. Ingawa nadhani sasa hivi hali imekuwa nzuri sana kwamba wanaweza kujieleza. Hata pale mimi naona kwamba hata pale tunapo pale chuoni pale Nkrumah Hall, kuna miaka kadhaa huko nyuma mlikuwa wanafunzi kama kuna mdahalo hawezi kujieleza. Sasa hivi wanaweza kujieleza sana. Kwa hiyo kumekuwa na maendeleo makubwa. Lakini pia tunakuwa na changamoto ya kuainisha au ya kunakuwa na ulinganifu mzuri kati ya masomo tunayoyafundisha na ajira zilizopo, na wale watu wenye ajira wanapenda watu wenye utaalamu gani. Kwa hiyo hapo kumekuwa na upungufu fulani ambao tunajaribu kushughulikia, kuhakikisha kwamba na kupitia mitaala yetu ili kuhakikisha kwamba wale wataalamu tunaowatoa wanaendana, ndio wanaopendwa, wanaotakiwa katika soko la ajira, ili waweze kuwa na na kuajiriwa vizuri na kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa.
Pengine enzi zenu wakati profesa wewe unasoma, enzi zenu kuna viongozi mbalimbali pale wamepita Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakina spika mstaafu wakina Sita wamepita pale, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesoma pale, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio. Ndio. Ndio.
John Pombe Magufuli amesoma pale. Enzi zenu nyie, elimu ya wakati ule na hii ya sasa hivi unaweza ukaionaje ukipambanua tu kwa vyuo vingine, vyuo si tu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakati ule wakati mnasoma na sasa hivi elimu inayotolewa kwa wanafunzi unaiona iko sawa?
Mimi nitasema naiona iko sawa kwa sababu hii. Kwanza kabisa ni kawaida ya binadamu kwamba kila mara anaona kile kilichopita cha nyuma ni kizuri kuliko cha sasa hivi. Kwa hiyo miaka sasa hivi tulipokuwa miaka ya 90 tulikuwa tunaona miaka 70 ndio ilikuwa mizuri. Sasa hivi miaka ya 2000 na tunaona miaka ya 90 ilikuwa mizuri zaidi. Kwa hiyo bado tunatoa elimu nzuri sana. Kwa sababu viongozi umewataja, ni kweli kwamba sasa hivi wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio wanaongoza mihimili yote ya dola ya Tanzania. Si rais umemtaja, waziri mkuu, jaji mkuu, spika, viongozi wa idara mbalimbali za ulinzi na usalama na kadhalika, zaidi ya theluthi mbili ya mawaziri, makatibu wakuu, na wote wametoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wote, na katika miaka mbalimbali, katika miaka tofauti, katika awamu mbalimbali, lakini wote ufanisi wao wa kazi ni mzuri. Na kwa hiyo hata sasa hivi wako viongozi vijana sasa hivi wako serikalini ambao kazi yao ni nzuri, na hawa wamezaliwa, amini, wametolewa, wamenolewa miaka ya karibuni. Kwa hiyo mimi ningependa kuwatoa wasiwasi wananchi kwamba watu tunaowatoa wanafunzi wetu tunajitahidi sana kuwafundisha kadri inavyowezekana. Wale ambao hawawezi, hawafikii viwango, wanarudia mwaka au pale inapobidi tunawapiga, wanaita disco, tunawashauri kwamba waendelee na mambo mengine. Wanafunzi wetu wanaokuja pale wengi ni vipanga, wanakuwa wamepasi vizuri. Chuo chetu kinakuwa ni chaguo la kwanza katika fani nyingi sana, na wale wanaotaka kuja pale ni wengi sana. Lakini pia ni kwamba serikali imetusaidia sana katika kuajiri na kufundisha walimu wetu wataalamu, kuwanoa, kuhakikisha kwamba wanakuwa wamebobea katika nyanja zao mbalimbali. Na tuna mfumo wa kuhakikisha kwamba mwalimu au mtafiti anaendelea kujiboresha yeye mwenyewe kwa kufanya utafiti, kutoa machapisho, kwenda nchi za nje, katika midahalo mbalimbali, kuwasilisha kazi zake ili pale tunapompandisha cheo kwa kweli awe ameiva. Kwa hiyo utaona kwamba mpaka walimu wote tulionao pale, maprofesa kamili hawazidi 50, kwa sababu mchujo ni mkali sana. Maprofesa washiriki hawazidi 120 kwa sababu mchujo ni mkali sana na kadhalika. Kwa hiyo tunafanya yote hayo, ni mfumo mzuri kuhakikisha kwamba tuna ubora wetu unabaki pale pale, unaongezeka na tunaongeza heshima na kutambulika kwa ukamilifu wetu popote pale duniani.
Kuna baadhi ya vyuo ambao vinatajwa chini ya carpet vinatajwa.
Ndio.
Natamani kujua wewe, kwa sababu umekaa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 10 na profesa, tunakuamini kwamba kuna baadhi ya vyuo vingine maprofesa waadhiri wanawabeba wanafunzi. Mwanafunzi anamaliza chuo kikuu, lakini ukimpa maswali, unapompa vitu fulani ambavyo unaonekana kwamba uwezo wake hana uwezo, na amemaliza chuo kikuu, chuo fulani amemaliza. Kwa hivyo inaanza kuwaletea watu mashaka kwamba hivi huyu amemalizaje chuo? Tatizo linatoka wapi? Ni kwamba kuna baadhi ya watu wanawabeba wanafunzi kama inavyodaiwa au vipi? Na vipi kuhusu chuo chako cha Dar es Salaam, hali ikoje?
Sawa sawa.
Hasa kwa watoto wa kike?
Sawa sawa. Nizungumze tu kwa ujumla kwamba ili kutoa elimu bora, kwanza kuna swala la miundombinu, kuna swala la mazingira, alafu kuna swala la wale wanaokuja kusoma kama wametayarishwa vizuri. Kwa hiyo kama hizo pasi zao ni division 1, division 2 au unachukua mtu yeyote yule. Na nafurahi kwamba sasa hivi serikali inatilia maanani hilo kuhakikisha kwamba wale wanaoingia vyuoni ni wale wanaostahili kuingia vyuoni. Akishakuja chuoni sasa, nani anamfundisha? Huyo mwalimu ametayarishwa? Huyo ni profesa. Juzi nilikuwa nazungumza na kijana mmoja ambaye alikuwa anasema chuo chake alichosoma kulikuwa ni profesa ni mmoja tu ambaye ndiye mkuu wa chuo basi, na hatujui huyo profesa kaupata wapi.
Basi.
Kwa hiyo viko vyuo vingi ambavyo waadhiri na wanaowafundisha hawajabobea, hawana utaalamu, hawana uzoefu na hawana uwezo wa kufundisha vizuri katika nyanja mbalimbali wanafunzi wakaelewa. Kwa bahati mbaya Kuna wakati fulani elimu ya juu ilikuwa kama ni biashara. Kwa hiyo watu wanafungua vyuo, wanaanzisha maprogramu mbalimbali, na sitaki kutaja chuo chochote hapa, wengi watavifahamu, ambao kwa kweli uwezo haupo. Na sisi pale kwa mfano kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tunajua kwamba kama tunapotangaza kazi za kuajiri wahadhiri, kuna wale ambao akisema anatoka wapi hatutamwajiri kwa sababu hata ukimpa testi au kumda interview hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo hilo lipo. Lakini pia mfumo ni mzuri sana. Kwa hiyo lazima kwa mfano mitihani. Mitihani ni kitu kitakatifu, naweza nikasema kutumia hilo neno, watanisamea watu wa dini, katika kila chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba mfumo wa mitihani wa kutahini wanafunzi kwamba unaheshimika, unalindwa na unahakikisha kwamba hakuna hauchafuliwi. Na kwa hiyo hilo tunalifanya. Sio tu kwa kusimamia mitihani na kwa kusimamia sio tu wanafunzi, na kuwasimamia hata walimu wenyewe wanavyotunga mitihani, wanavyohakikisha inafanywa mitihani, inavyosahihishwa, na ikishakamilika tunaleta watahini kutoka nje kuja kuhakikisha kwamba sahihisha iliyofanyika ni imefanyika vizuri. Na baada ya hapo zile script zinazoandikwa, zile madaftari wanafunzi walivyoandika mitihani zinatunzwa kwa zaidi ya miaka 5. Kama huko baadaye kutakuwa na lalamiko au kitu gani, tunaweza tukaingia tena tukaangalia hiyo script aliyoandika mwanafunzi kama kweli hicho alichopata ni kile kile alichostahili. Na niongezee pia kwamba na hapo baadaye hata kama imepita miaka mingapi, kama tunabaini kwamba kulikuwa na udanganyifu, basi hiyo degree hiyo shahada tunamnyang'anya huyo mwanafunzi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nadhani naweza kusema nimeukuta huu mfumo na sisi tumejaribu kusimamia kabisa kuhakikisha kwamba mitihani yetu mfumo wake unasimamiwa vizuri kwa uadilifu mkubwa, na tuna systems, tuna mifumo ya kuhakikisha kwamba walimu wetu maprofesa wanafuata maadili ya katika kujichanganya na wanafunzi na kuongoza wanafunzi, na pale tunapoona kuna tatizo basi linashughulikiwa, na inapobidi mtu anafukuzwa kazi au kuchukuliwa hatua nyingine zile za kinidhamu.
Na mtazamaji, kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku. Tunakutana kupitia kipindi cha dakika 45. Lakini pia asante kwa wewe unayetusikiliza kupitia Radio One Stereo. Unamsikiliza vizuri profesa anavyozungumza, na natumai kwamba wazazi wana wanafunzi, walezi wana wanafunzi, na sisi kama vijana bado tunaendelea kusoma. Kwa hivyo bado tunahitaji mengi kuyasikia kutoka kwa wataalamu ambao wamekaa katika vyuo vikuu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam takriban kwa miaka 10. Leo tunaye Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukizungumza naye mambo kadha wa kadha. Profesa, turudi kwako. Tangu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kianzishwe ni miaka 55 na wewe umekaa pale kwa miaka 10. Unaondoka sasa Desemba, unabeba virago vyako, anasema kwamba wewe unaondoka. Unadhani yapi ambayo watu watakukumbuka nayo kwamba profesa alifanya kwa miaka 10 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Karibu.
Mimi nimekuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Julai mwaka 1973, na tangu hapo sijaondoka, nimekuwa pale. Na katika kipindi chote, muda wote huo, nimekuwa mwanafunzi, nimekuwa mhadhiri, nimekuwa mhadhiri mwandamizi, profesa mshiriki, profesa, mpaka nimepata bahati ya kuchaguliwa na wenzangu kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kipindi hiki cha uongozi wangu wa makamu mkuu wa chuo, kwa kweli kwa kushirikiana na wenzangu, manaibu makamu mkuu wa chuo, wakuu wa vitivo, wakuu wa marasi wa colleges mbalimbali, kitu cha kwanza tumefanya ukifika chuo kikuu pale, zamani kulikuwa ni kuna kitu inaitwa mlima wa taaluma, academic hill moja pale ambayo imezunguka utawala. Sasa hivi kama unapita Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama unatokea kwa mfano unatokea hapa, unatokea Mwenge, kwa upande wa kulia umeona tumefungua kabisa kamlima kengine ka taaluma. Maktaba kubwa kabisa inajengwa, shule kuu za biashara zimejengwa, shule ya tiba imejengwa, kuna kituo kizuri kabisa kipya cha wanafunzi kinaanza kujengwa, na shule mbalimbali na majengo mbalimbali yamejengwa pale ili kupanua miundombinu ya kutoa taaluma. Pili, tumesisitiza kwamba ni lazima Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha taifa kiwe kunaita comprehensive, yani kiwe kinajitosheleza kwa taaluma na nyanja zote za maarifa.
Pamoja na zile zilizokuwepo. Unakumbuka zamani tulikuwa na kitivo cha afya ambacho kilikuwa Muhimbili, lakini baadaye kikawa chuo kikuu kamili. Kwa hiyo tumeanzisha shule ya afya na sayansi za afya. Tumeanzisha shule ya kilimo. Zamani tulikuwa na Sokoine, kitivo cha kilimo kilikuwa Morogoro, kikawa chuo kikuu. Tumeanzisha upya chuo kikuu cha sayansi za kilimo na uvuvi. Kwa hiyo haja yetu ni kwamba tujitosheleze kabisa kwa nyanja zote, kwa sababu maarifa ni mwingiliano wa taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tunataka huu mwingiliano uwe pale campus. Na sisi tunawapenda wanafunzi wetu, akija kusoma engineering asisie tu engineering, aende na kwenye ngoma, aende kwenye nyimbo, aende kidogo kwenye biashara, ili atoke pale akiwa mkamilifu. Lakini pia kitu kingine tumefanya, kwa sababu sasa vyuo vilikuwa ni vingi vinavyotoa shahada za awali. Sasa tumetaka kuweka mkazo zaidi katika shahada za uzamili na uzamivu, yani kutoa masters na PhD, kwa sababu nchi huko tunakokwenda katika karne ya 21, nchi inahitaji wataalamu sio tu wenye shahada moja, lakini wenye shahada mbili hata tatu na kadhalika. Kwa hiyo hilo tumelifanya sisi, tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba msisitizo wetu na upanuzi wetu kwa miaka kadhaa sasa iko katika nyanja hizo za kutoa wataalamu wengi zaidi katika masters na PhDs. Na sasa hivi kwa mfano mwaka jana, huko nyuma tulikuwa tunatoa PhD moja au wawili kwa mwaka, lakini hata mwaka jana, mwaka juzi tunatoa zaidi ya 70 PhDs kwa kila mwaka ambao wanahitimu. Na pia tumebadilisha mfumo wa kutoa hizi shahada za uzamivu, kwa sababu kwa zamani mfumo ambao tumeurithi kwa wakoloni, kwa Waingereza, ilikuwa mtu anaandika hiyo shahada ya uzamivu ni kwa kufanya tu utafiti na kujiandikia yeye mwenyewe na profesa wake. Lakini sasa hivi tumeanzisha madarasa maalum ambapo hawa watu wanafundishwa, wananolewa ubongo kabla hawajaanza kuandika hiyo tasnia yao. Na hii tunadhani tunawatoa wengi zaidi na kwa muda mfupi zaidi. Na kwa hili tunaendana na mabadiliko ambayo yametokea katika nchi nyingine, Marekani na nchi nyingine, Australia na kadhalika, ambao walishaachana na huo mfumo wa zamani wa kufanya utafiti na kuandika. Kwa hiyo yote haya tunayafanya ili kuweza kuboresha elimu tunayoitoa. Lakini pia tumeongeza taaluma nyingi zaidi katika sehemu nyingi zaidi. Sasa hivi tuna program zaidi ya 90 ambazo tunazitoa. Huko nyuma zilikuwa ni chache tu, basic ambazo tunazitoa. Na vyuo vingi ambavyo vimeanza, hata vya umma utakumbuka, vinatoa tu ni basic tu yani zile za msingi tu. Ni elimu, ni hiki na kile basi. Lakini sasa sisi tumetoa na serikali imetuwezesha na kwa ajili ya wataalamu tunatoa nyanja nyingi zaidi, kwa sababu maendeleo ya nchi yatahitaji vitu vingi. Kwa mfano, mpaka miaka tulipoanzisha mpango wa kutoa wataalamu wa kukadiria masuala ya bima, inaitwa actuarial sciences, tulikuwa hatuna. Tukitaka mtu wa kufanya actuarial sciences mpaka umtoe Nairobi au umtoe London, lakini sasa tunawatoa zaidi kama 30 hivi kwa mwaka, na wote kila mwaka yani wanapokwenda kwenye kujifunza kwa matendo tayari wanakuwa wameshapata ajira, wao hawana shida ya ajira. Tumekuwa na sasa mfumo wa nchi yetu tumepata bahati ya kugundua rasilimali ya mafuta na gesi, na tayari tumeshaanzisha program za kutoa wataalamu hawa. Nadhani mwaka kesho wataanza kuhitimu sasa kwa njia ya shahada ya kwanza na shahada ya pili, na tayari tunapeleka wataalamu nje kujifunza katika kuzamivu. Utakumbuka huko nyuma tulikuwa na viwanda vingi vya nguo, textiles, Urafiki, Mutex na kadhalika. Wakati fulani vikawa vyote vimekufa, lakini vimefufuliwa. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha programs za textile engineering, textile design ambazo zitatoa wataalamu ambao wataendana sasa na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sasa hivi ya Tanzania ya viwanda.
Ya awamu ya 5.
Tuzalishe pamba, itengeneze nguo katika viwanda vyetu na nyuzi na kadhalika. Kwa hiyo chuo kwa kweli kimejitahidi sana katika kuendeleza hivyo, kuangalia sehemu zipi ambazo taifa linahitaji maendeleo na kuweza kusaidia kwa kadri inavyowezekana kusukuma hayo maendeleo.
Profesa, swala moja limezungumzwa sana na serikali imeizungumza kupitia waziri wa elimu Profesa Ndalichako kuhusiana na wanafunzi hewa, na kuna baadhi ya vyuo ambavyo vimetajwa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kimetajwa kuwa na wanafunzi hewa. Kwa nini tatizo hili pia limetokea katika chuo chako? Udhaifu ulikuwa ni wapi mpaka ikatokea kuwepo kwa idadi ya wanafunzi hewa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Pengine tusaidie, kwa sababu wewe umekuwepo pale kwa miaka 10 karibu.
Sawa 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 sawa. Nieleze tu kwamba wanafunzi tunaodahili kwa sasa hivi tuna TCU. TCU inatuletea majina. Hayo majina yakishaletwa, Sisi tunayapeleka kwenye vitivo na shule kuu mbalimbali ili wawachuje, wachague wale ambao wanaona wanakidhi vigezo ili waingie Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakishamaliza hiyo kazi, hayo majina yanapelekwa Senate. Senate ndiyo inafanya kudahili sasa kwamba hawa wamekuwa admitted Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wakishaingia wanafunzi na huu mfumo ni mzuri sana na unashirikisha wale wataalamu ambao wanaangalia vigezo kwamba vimetimizwa. Kwa hiyo hakuna mtu kupenyezwa pale. Sasa tatizo mimi naloliona ni kwamba kadri mwanafunzi anavyoendelea, kuna wanafunzi ambao wanahama kwa hiari, kuna wanafunzi ambao wanapigwa disco, yani hawezi kuendelea, kwa hiyo wanaondolewa. Kuna wanafunzi ambao wanarudia, kuna wanafunzi ambao kwa bahati mbaya wanakufa na kadhalika. Sasa pale chuoni sisi kwa mfano kama mwanafunzi akidisco, sisi inaandikwa barua anaandikiwa barua, wewe umedisco, kopi inapelekwa bodi ya mikopo, kopi inapelekwa TCU ili jina lake liondolewe. Lakini sasa unakuta hiyo system, unakuta sasa hayo majina yao yanakuwa hayajaondolewa katika hiyo orodha. Kwa hiyo unakuta sisi kama ilivyojiridhisha sasa hivi katika kazi ambayo kazi nzuri amefanya sana waziri wa elimu, unakuta mtu kwetu sisi tunaona kwamba huyo sio mwanafunzi wetu, lakini kwenye orodha ya TCU labda jina lake bado lipo, na kwenye bodi ya mikopo jina lake bado lipo. Na sasa wakati mwingine kwa sababu kuna watu ambao sio waaminifu, hiyo ni kweli kabisa kwamba katika mfumo wote kuna watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo wanaangalia penye pengo au penye mwanya na kadhalika, aweze kufanya mbinu zake na nini na kujinufaisha binafsi. Kwa hiyo hilo tatizo limekuwepo, lakini mimi nadhani kwa kweli serikali imefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba tunaangalia tena mifumo yetu, tunahakikisha kwamba mwanafunzi kwa mfano anavyopiga disco au bahati mbaya anapofariki, basi hilo jina lake linafutika kabisa, anakuwa hayumo katika mfumo, na pia kuhakikisha kwamba tuna polisi sisi wenyewe kuhakikisha kwamba kwa kweli wale wanafunzi ambao tumesema hatunao, basi na TCU inasema haya hawapo kwenye listi, na bodi ya mikopo inasema hawapo kwenye listi.
Serikali ikatangaza kwamba kuna baadhi ya vyuo ambavyo vilitakiwa sasa kurejesha fedha walizokuwa wanapokea kuhusiana na issue ya wanafunzi hewa. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo hata Profesa Ndalichako alisema kwamba wameanza kurejesha.
Ndio.
Chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam ni kichuo ambacho kina wanafunzi wengi na idadi ya wanafunzi hewa nao ilikuwa inaonekana idadi ni kubwa. Pengine tuambie wewe kama makamu mkuu wa chuo, mmeanza kurejesha fedha hizo kuweza kurudi au mpaka sasa hivi bado mnasuasua kama vyuo vingine? Karibu Profesa, karibu.
Niseme tu kwamba kama nilivyosema, sisi ni chuo kikuu cha serikali. Kwa hiyo tunafuata maagizo ya serikali.
Ya serikali.
Lakini pia sisi kama wataalamu na ambao tumepewa jukumu la kuendesha hicho chuo, pale ambapo tunaona kuna kazi ya ziada, kuna upekuzi zaidi unahitajika, au kuna mambo fulani ambayo labda hayatiliwa maanani, basi tunatoa ushauri huo kwa serikali, na bahati nzuri serikali yetu ni sikivu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumekuwa katika mchakato wa kufanya majadiliano na serikali na bodi ya mikopo na wadau wengine ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika na ukamilifu na tunakuwa na maelezo ya kujitosheleza kwa nini hiki kimekuwa hiki na hiki kimekuwa kile, na pale ambapo itabidi kwamba itaonekana wazi kwamba hilo ndio tatizo, basi sisi lazima tutatimiza na tutatekeleza maagizo ya serikali.
Na mtazamaji, kama ndio unajiunga pamoja nasi, unatazama kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu baada ya taarifa ya habari kutoka ITV. Basi tunakutana katika kipindi cha dakika 45 Jumatano saa 7 kamili mchana. Ni marudio. Kama upo ofisini, pengine ulichelewa, unaweza ukafungua luninga yako ukatazama kipindi cha dakika 45. Lakini pia wale wanaotusikiliza kupitia Radio One Stereo, asanteni sana. Wakazi wa visiwani Zanzibar wanafuatilia sana kipindi cha dakika 45. Wakazi wa kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, mikoa mbalimbali, nawashukuru sana kwa kufuatilia kipindi cha dakika 45. Mimi naitwa Sam Mahela na leo nilikuwa nazungumza na Profesa Rwekaza Mukandala ambaye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukizungumzia uongozi wake kwa miaka 10. Changamoto zipo, kuna sehemu yoyote ambayo changamoto inaweza ikakosekana, changamoto zipo, lakini pia yeye kama makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ameonyesha Mambo ambayo ameyafanya, changamoto jinsi ambavyo ametatua, na mpaka sasa hivi Desemba anaondoka. Kwa hivyo akiondoka, nasi kama wanahabari tumeona tumuite hapa tuzungumze naye ili baadaye tuweze kujua kwamba kwa miaka 10 profesa amefanya nini katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, pengine tukiwa tunaendelea, kuna baadhi ya viongozi mbalimbali, kada mbalimbali ambao wamepitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tangu awali nilikujuza wamesoma pale, na hata kuna marais wengine wa nchi, baadhi ya nchi za Afrika Mashariki wamesoma pale.
Ndio.
Wanasaidia nini? Nini wamesaidia kuhakikisha kwamba wanaendeleza au wanafanikisha maendeleo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Karibu.
Asante sana. Ni kweli kabisa kwamba kuna viongozi wengi sana duniani ambao wamepitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na hasa katika nchi zinazotuzunguka. Na kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanzisha idara na program kamili ya kuweza kuwatafuta wale wahitimu wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuweza kuwaomba wasaidie katika kuendeleza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba na vile vizazi vijavyo basi vitafaidika na elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama wao walivyofaidika. Na katika hili tumekuwa na mwamko mzuri, mwitikio mzuri sana, wanaendelea kutusaidia, hususan kwa mfano Rais Yoweri Museveni, Kaguta Museveni wa Uganda, alifanya chakula cha mchana, hafla ya chakula cha mchana wakati fulani pale Ikulu, na akawakaribisha Waganda na wahitimu wengi sana wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wanaishi Uganda, wakaweza kuchangia kituo cha wanafunzi ambacho tunakusudia kuanza kukijenga mwezi huu huu. Na Kenya tumefanya hivyo hivyo. Mwanasheria mkuu wa serikali wakati huo aliwaitisha wenzie wakafanya hivyo, na tumeendelea na harakati mbalimbali za kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wa ndani na wa nje ya nchi tunaendelea kuwa na mahusiano nayo, na kadri inavyowezekana wanatusaidia, wanatuchangia ili kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea kutoa elimu bora. Na katika hili ni utamaduni ambao vyuo vingi vikuu duniani kwa kweli wanafanya, na sisi tunalifanya hilo.
Pengine Profesa, tuzungumzie hili. Naomba utupe ufafanuzi kwa sababu wewe ni mtu ambaye utakuwa unaielewa vizuri. Mradi wa Mlimani City.
Ndio.
Mradi wa Mlimani City imezungumzwa sana na hata hizo taarifa unazijua, lakini wewe ndio utatupa majibu sahihi tofauti na yale ambayo tunasikia.
Sawa sawa.
Huu mradi upo katika eneo la chuo kikuu.
Ndio.
Mgawanyo wa mapato ni yakoje? Kwa sababu kuna watu wamehoji kwamba eneo kubwa la chuo kikuu mmejenga mradi mkubwa kama ule, ina faida kwa Tanzania, sawa, tukatai, lakini mgawanyiko wa mapato ukoje?
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa sababu inakuta kuna wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mnakumbwa na changamoto mbalimbali.
Sawa sawa.
Mpaka hivi karibuni Mheshimiwa Rais ndiye ametoa bilioni 10 kuwasaidia katika ujenzi wa mabweni, lakini kuna miradi mikubwa pale inaingiza fedha.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo watu wakawa na wasiwasi kwamba inaweza ikawa miradi hii haina faida kwa chuo kikuu au vipi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Pengine tusaidie katika hilo. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana. Kwa kweli hili ni swali zuri na ni swali ambalo linaulizwa na wadau mbalimbali serikalini, waheshimiwa wabunge na kamati mbalimbali wameulizia, na hata waandishi wa habari wameulizia. Ni swali zuri. Kwa ufupi ni kwamba mradi wa Mlimani City ni mradi ambao ni wa mwekezaji Bwana Gulam kutoka Botswana, na washiriki wadau wakubwa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sababu utakumbuka kwa mfano ulipojengwa, ujenzi wake uliambatana na upanuzi wa hii barabara ya Sam Nujoma imejengwa, ule ni pesa za serikali na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na mafanikio hayo. Sasa kwa mapato, makubaliano, mkataba ulivyo ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapata 10% ya mapato yote ya mradi wa Mlimani City. Kwa hiyo kwa pesa taslimu, kwa mfano kwa mwaka uliopita ilikuwa ni kama shilingi kama bilioni 1.4, na inatofautiana sasa mapato yanakuwaje. Kwa hiyo ndio zinapatikana kutoka Mlimani City na zinaingia kwenye kapu la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa kinatumia pesa hizo na pesa kutoka vyanzo vingine. Kwa mfano pale kuna Mlimani City kuna petrol station. Hiyo petrol station ni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inakodishwa na hao watu wanaoiendesha, na huwa tunapata pesa pale. Kwa mfano kwa mwaka huu unaoisha tunapata dola za Kimarekani 80,000, 80,000 kutoka kwenye uendeshaji wa hiyo kituo cha mafuta na vyanzo vingine vya pesa. Kwa hiyo hizo pesa ndio tunazitumia sasa. Kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitolea kutujengea mabweni. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio kinagharamia kuweka Samani katika hayo mabweni, kuweka vitanda, kuweka viti, kuweka meza na mambo mengine ambayo yatawezesha haya mabweni yaweze kukalika. Hizo ni pesa za ndani za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo zinatokana na miradi kama ya Mlimani City. Ukienda pale nilivyosema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama unatokea huku Mwenge upande wa kulia, kuna jengo kubwa sana linaitwa Science Complex linajengwa. Zile gorofa zinazoongezeka pale zinatokana na mapato ya ndani. Miundombinu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni ya zamani. Kwa mfano mfumo wa maji taka, utakumbuka kwamba mfumo wa maji taka wote yote yanatoka kule mlimani kwenye majengo na mabweni na kadhalika, yanateremshwa mpaka karibu nyuma ya Mlimani City ambao kuna mabwawa. Kuna wakati fulani ule mfumo wote ulikuwa umeoza, umeharibika. Kutokana na hela pesa za ndani ndio ukafumuliwa upya kabisa, ukajengwa upya ili kwa hiyo kutokana na hivi vyanzo vya kama Mlimani City ndio chuo kinaweza kupata hizo pesa. Lakini pia kwamba ukumbuke kwamba kutokana na vyanzo hivyo, kwa mfano kwa mwaka huu wa pesa, serikali iliamua kwa sababu ya uhitaji mwingi wa fedha kwamba pesa za kujiendesha ile wanaita OC, other charges, kwamba lazima chuo kizitoe chenyewe, haitatoa tena. Huko nyuma ilikuwa pesa serikali inatoa hizo pesa. Kuanzia mwaka huu wa fedha hizo zote zinatokana na mapato ya ndani. Kwa hiyo hizo pesa zinazotokana na Mlimani City na vyanzo vingine kwa kweli zinasaidia sana katika kuhakikisha tunalipa umeme, tunalipa maji na mambo mengine yote yale ambayo ni muhimu kwa uendeshaji wa chuo. Pamoja na kwamba pamoja na hayo yote, lakini jukumu kubwa la kuendesha chuo bado linatokana na serikali ya Tanzania, kwa sababu ndio inagharamia mishahara ya wafanyakazi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inagharamia miundombinu mikubwa kama tulivyosema mabweni na kadhalika, lakini hizi pesa nyingine za kujiendesha tunatokana na pesa za vyanzo vya ndani.
Na pengine Profesa nisaidie, katika miradi kama ujenzi wa mabweni na ujenzi zingine zinaendelea pale, mnazingatia ujenzi wa namna gani? Kwa sababu nako watu wanalalamika kwamba chuo kikuu kilikuwa na eneo kubwa sana, lakini ujenzi mwingine, kwa nini msijenge majengo mengi ya kwenda juu, magorofa kwenda juu, ili maeneo mengine yaweze kubaki kwa ajili ya kufanyia shughuli zingine? Kama miradi ikienda tu nyumba zinajengwa za kawaida hivi, ni kwamba maeneo yanaendelea kutumika zaidi. Kwa nini msizingatie sana ujenzi wa kwenda juu? Wadau wamenihoji kwamba nikuulize hilo, kwa nini ile amliangalii?
Sawa sawa. Hilo ni swala zuri kabisa. Sasa kwa mfano kwa kweli naweza nikasema kwamba kwa Mlimani City mimi nadhani ilikuwa ni bahati mbaya kwamba ule ujenzi haukupangwa ili wajenge kwenda juu, wametapakaa, wamesambaa, wamechukua eneo kubwa. Lakini sasa hilo limeshafanyika tayari kwa kwenye mkataba, hakuna kitu unaweza kufanya. Lakini kwa ujenzi mpya sasa hivi ambao unafanyika zaidi, kwa kweli tunajitahidi. Kwa mfano hata haya mabweni kufuatana na kiasi cha fedha kilichotolewa na Mheshimiwa Rais ni kwamba zinajengwa ni ghorofa 4 kwa kila jengo. Lakini hawa wenzetu wa Tanzania Building Agency kwa kweli wamehakikisha kwamba ule msingi ambao umejengwa unaweza ukabeba ghorofa zaidi 2. Kwa hiyo mwisho wa siku haya majengo kila moja linaweza likabeba ghorofa 6. Sasa lakini kwa ujumla ukizungumza na hawa wataalamu wa majengo na wahandisi watakwambia kwamba jengo kama pale chuoni kuna majengo ya ghorofa 12, 13 na kadhalika. Kwa hiyo ule msingi wake ni unakula pesa nyingi sana. Inakuwa ni maana lazima uwe mzito na uwe na uvumilivu wa kuweza kubeba mzigo wote ule. Kwa hiyo unakuta wengine sasa kwa sababu ya masuala ya pesa, hela ziko kiasi gani cha kuwekeza na kadhalika, ndio unakuta kwamba gorofa aliendi juu kadri ambavyo sisi tungependa. Kwa kweli sisi tungependa majengo yote yaende juu ili tuweze hiyo ardhi itumike kwa mambo mengine, lakini kufuatana na mambo kama hayo ndio unakuta hayaendi juu kadri ambavyo tungependa.
Lakini mlitamani kwamba majengo yote yaende juu.
Bila shaka
Sasa hivi mpaka sasa hivi chuo kikuu bado mna nafasi ya kutosha katika sehemu zingine ambazo panabaki wazi na kama enzi ile miaka kadhaa, bado ipo nafasi ya kutosha?
bado tuna ardhi kubwa sana hapa kwa mbele ambapo tumejenga mabweni, lakini kuna sehemu kubwa sana imebaki. Alafu kule kwa nyuma ya chuo kikuu kule kwa njia kule, kama unafahamu chuo kikuu kuelekea Changanyikeni kuna sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ardhi sio tatizo kwa sasa hivi kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba kwanza tunaitunza, tunailinda, haivamiwi, maanake kwa hilo ni tatizo ambalo linakuwepo muda wote, na tunaitumia kwa uangalifu. Lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia kina ardhi mbali ya hapo mlimani, Kunduchi, Silver Sand, Ada Estate, kuna sehemu mbalimbali ambapo tuna ardhi na tuna Kadri tunavyoweza tunajitahidi kwamba itumike kwa uzuri, kwa ufanisi na kwa kadri ya matarajio ya Watanzania.
Tusaidie Profesa, wewe ni mtu ambaye ni mlezi mzuri, tunakujua mlezi mzuri, lakini baadhi ya vyuo vikuu, baadhi ya walimu, baadhi ya maprofesa, baadhi ya waadhiri katika vyuo vikuu, si chuo kikuu cha Dar es Salaam tu, wengine wanalalamikiwa kwamba hawafati maadili ipasavyo. Unaweza ukakuta mwadhiri au profesa au mwingine anafanya kazi chuo kikuu, lakini hapo hapo anakuwa na mahusiano na mwanafunzi. Hii imesababisha wanafunzi wengine kutoperform vizuri katika masomo yao kwa kumtegemea yule mtu, na wengine wanakuta wameachana, ameacha chuo, imekuwa hivi. Walezi na wazazi wengi wanalalamika. Unadhani nini kifanyike kwa ajili ya kuavoid hii isiweze kutokea? Kwa sababu tunatamani kwamba mwanafunzi yote afikie maisha yake ya baadaye, afikie malengo yake, lakini yanapokatika kwa sababu ya watu fulani, hii pia inashusha vyuo vingi kutokuwa na vigezo na ile heshima kutokuwepo.
Sawa sawa.
Pengine tusaidie kama mtaalam, kama mzee, kama mlezi, kama mzazi, nini unadhani kifanyike kwa ajili ya haya mambo yasiwepo katika vyuo vingine hapa nchini Tanzania?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa kweli hili swala la mahusiano kati ya wahadhiri au maprofesa na wanafunzi au wafanyakazi wengine ni tatizo ambalo lipo katika vyuo vikuu vyote duniani.
Vingi duniani,
Yes. Na tatizo kubwa chanzo chake ni kwamba hawa wote ni watu wazima. Wanafunzi watu wazima, maprofesa, wahadhiri na kadhalika, watu wazima. Kwa hiyo sasa inakuwaje hayo mahusiano yao yaweje ili yafuate maadili? Kwa hiyo unakuta kila chuo au vyuo vingi kwa ujumla vinakuwa na sera na sheria na taratibu za kuhakikisha kwamba haya mahusiano yanakwenda kwa mstari na mategemeo ya taasisi hiyo, kwamba kusiwe na uvunjifu wa maadili, kusiwe na upendeleo, kusiwe na kuoneana, kusiwe na vitisho, na kila mtu aweze kufanya kazi yake kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo basi, mfumo wa utawala ni kitu muhimu sana. Mfumo wa utawala ni kitu muhimu sana. Na kwa hiyo kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mfano, kuna mfumo wa utawala na uwajibikaji na uwajibishwaji. Hakuna mtu yeyote pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuanzia mimi mwenyewe kama makamu mkuu wa chuo, kuanzia profesa mpaka mfanyakazi wa chini kabisa, kila mtu yeyote kuna mfumo wa kumwajibisha pale ambapo atakiuka maadili au sheria au taratibu za chuo. Pili, kuna sera. Kwa mfano kuna sera ya mambo ya jinsia, gender policy imekuwepo zaidi sasa hivi ya miaka 10 na inasimamiwa vizuri. Lakini pia kuna vikao, kuna mabodi, kuna mabaraza ambayo kazi yao ni kuhakikisha kwamba sheria za chuo. Hapo nyuma tumezungumzia juu ya masuala ya mitihani kwamba inasimamiwa vizuri, sheria zinafuatwa, na pale na kuna washauri. Kwa mfano watoto wa kike au wanafunzi wa kike wanashauriwa na wanaambiwa pale ambapo anahisi, anadhani kaonewa au kalazimishwa kufanya kitu aweze kutoa taarifa ili lishughulikiwe. Utakumbuka huko nyuma katika miaka ya 2090 kulikuwa na kwa mfano kulikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye kwa bahati mbaya alijiua kwa sababu ya kuwa harassed na wanafunzi wenzie. Kwa hiyo maana hili swala la maadili sio tu kwa walimu tu, lakini hata kwa wanafunzi, hata kwa wafanyakazi wengine.
hata kwa wanafunzi.
Kwa hiyo sasa lazima chuo kinakuwa macho kuhakikisha kwamba kina sera, kina taratibu na sheria za kuhakikisha kwamba kila mwanajumuiya wa chuo kikuu anawajibika, na pale ambapo atakiuka hizo sera au sheria atawajibishwa. Na ninafurahi kusema kwamba kwa kweli pale tunapojua kwamba kuna tatizo linashughulikiwa. Pale na sheria zipo na taratibu, sio kwamba tunamuonea mtu. Mtu atashtakiwa, atafunguliwa mashtaka, atapewa muda wa kujitetea, alafu hatua zitachukuliwa. Na tumewafukuza. Kuna walimu wamefukuzwa pale chuoni kwa sababu ya kuvunja hiyo miiko ya ualimu, ya kama wazazi na walezi ya hao wanafunzi. Ila cha kusisitiza pia ni kwamba hiki ni kitu endelevu. Ni kitu endelevu ambacho kinakuwepo. Mimi nadhani katika nafasi nyingi za kazi, nafasi zote za kazi inakuwepo. Ila sasa kwa vyuo vikuu, kwa sababu unakuta kuna wanafunzi wengi, vijana wengi wenye umri Wa hiyo miaka 20 na 30 na kwa hiyo wanakuwa, kwa hiyo tatizo linakuwa ni kubwa zaidi, lakini liko pote, lakini tuna mfumo mzuri wa kusimamia na uongozi. Kila mkuu wa kitivo, mkuu wa koleji, kampasi kuu, mawarden wa mabweni inabidi wausimamie kuhakikisha kwamba kila mtu haki zake zinalindwa.
Na mtazamaji, tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya dakika 45. Tumezungumza na Profesa Rwekaza Mukandala, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukizungumzia mambo kadha wa kadha, lakini kuna mambo mengi ambayo tunakuja kuzungumza naye katika sehemu ya pili ya kipindi cha dakika 45. Wewe kama mdau wa elimu, wewe ni mwanafunzi uliyesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wewe mzazi, mlezi, hata kiongozi, lakini pia ulipitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni vyema ukafuatilia kipindi katika sehemu ya pili ili uweze kujua Profesa Rwekaza Mukandala ambaye amekaa pale kwa takribani miaka 10 akiwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ametuambia pia kwamba aliingia pale miaka ya nyuma kabisa, amesoma pale. Wewe umesoma pale 73, 73, 1973. Kwa hivyo ni vyema tukamsikiliza, tukampa nafasi, kwa sababu pia tunatambua mchango wake. Mimi naitwa Sam Maela, asante kwa kuangalia ITV, asante kwa kusikiliza Radio One Stereo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.